Mwanangu kwa idea hii katafuta sponge baadaye baadaye, kwa sababu unaona hizo ngoma tulizo rekodi kwenye ile Cubase ya kwanza ya uninstall, kuna kelele zinapita kama hizi
Boda boda huko.
boda boda, mbwa wa wa naingia.
Hizo changamoto mshikaji amezipitia sana na nahisi bado anaendelea kuzipitia, lakini ndio hivyo, unajua katika kujaribu jaribu unakuwa unapata experience, yeye anajua namna ya kufanya.
Aha.
Tumerekodi nyimbo nyingi zinakuwa zinaingilia yale makelele kelele mengi mengi, wadudu
Wale wadudu wa usiku wale.
kuna ngoma moja
Unawajua wale mwanangu?
Kuna wengine wasema bila vindege vile.
Usiku.
hivyo kama mdudu kama unamsikia mwanzo mpaka mwisho,
Ah,
Kwa hiyo sikia, kwa hiyo yeye anafanya anaingia kwa nini hiyo PC anaondoa zile sauti zinazotoka toka nje.
au zile muda mwingine anazitoa, lakini kuna yeye anachokiogopa ni kwamba kwa mfano kama kuna kelele nyingi, anajua kabisa tukirekodi kazi itaharibika, haitakuwa nzuri, kwa sababu akisema achukue azitoe zile kelele, akizimega, maana kelele zinaungana na vocal, akizimega zile akaziondoa, mziki unapoteza quality.
Okay.
Kwa hicho ndo alikuwa anakataa, kwa maana yake ilikuwa ni lazima tusubirie usiku ndo tunapiga kazi. Wale wadudu wakianza kusema tu tuna stop kwanza, tunaenda kuwatafuta walipo, kama ni karibu tuna oh, kiugumu ugumu anaforce.
Wale wadudu wale. Umeeleweka au sio mwanangu? Umeeleweka mwanangu. Sema oh, Mimi kwa sababu akili yangu ilikuwa ni kwamba labda alitengeneza beat kama kawaida, alafu ukaenda kwa kwenye studio kama studio zenye booth ukaijificha mle ukarekodi, kwa sababu yani hii inasikika haina kelele yoyote.
Hapana, hapana. Yeye tengeneza biti hapo, mimi nikalielewa, nikamwambia naomba nichore, nikalichorea pale fresh. Akaniambia sasa hapo maanake tuna target watoto wakilala, maana pale tunapokaa mama mwenye nyumba na wajukuu wajomba, kwa wakilala ndo tunaanza kukiwasha sasa sisi usiku kwa usiku.
hapa tuko kwetu studio.
Mwanangu aisee.
Bwana.
Babu, yani inasikika
Na
Watu wa pure.
pure kabisa mwanangu.
Mike hana stand. Mshikaji hana stand kama hii. Anatamani stand kama hii jamani. Nitamani sana. Kilichokuwa tukifanya ana mic tu hii hapa, tunafanyaje? Tunaitundika kwa juu hivi. Shaitundika hivi kwenye dirisha. Mwenyewe nilikuwa na set set, unajua kuwa una shauku ya kuimba. Kwa namsaidia kuseti hivi, nafanya alafu tunapiga. Au nashika mic na hii filter hii. Naimba ni tengeneza nani headphone zangu, nashika mic hivi na kifilter hivi, manake napiga tu kiugumu gumu hivyo tunamaliza ngoma.
Ile filter mic unaweza, unajua ile kama unaitemea mic hivi bila hicho kidude, si unajua?
Hichi kidude kinachuja nani zile pop zile.
Mwanangu hongera sana mwanangu.
Asante brother.
Japokuwa kazi haijaenda duniani lakini mwanangu sisi mwenyewe.
Ah, haujaposti je, haujawahi kuiposti?
Hiyo sijawahi kupost, nipo najaribu kupambania process.
Ndio process.
Huku kuna challenge kibao hivi nimeandaa.
Alafu wabongo wanadharau mwanangu, unaweza ukaipuuzia mwanangu.
Ya kona hii hapa ni ndani ya challenge.
Yaani mnaaswa alafu mwanangu wabongo anakuja anaichukulia poa mwanangu.
Ah, kwa hiyo so mchezo.
Umeona?
Kazi nzuri sana mwanangu. Ila yani biti ni nzuri, sawa ila biti nomo.
Yes. Hichi kwenye vocal sasa mixing.
Lakini swala la kutengeneza hii nini? Hii vocal, mwanangu aisee. Hatari, umetisha sana.
Sasa jamaa kwa kweli anatukililia. Maana yeye jamaa anajua kupiga vinanda, anajua.
Okay.
Kuna muda mpaka wanamuhitaji kanisani, anaenda anawapigia vinanda, wanampa chai hivyo.
Wati ni kama yule mshikaji aliyekuja leo.
Umeona?
Nagusa vinanda bara.
Sasa yeye kinanda anatumia kinanda cha kwenye hizo button za kwenye PC. Wewe unapigaje? Nasema yaani hapa kuna baadhi ya vitu mimi siviwezi kuvipiga hapo kwenye nini? Kwenye PC, umeona? Akipata midi yule inaonekana anaweza akafanya jambo kubwa. Afu akapata nani na zile nani zile wanazitaji monitor zile zinamsupport ku mix zile.
Audio kidogo dogo.
Jamaa anaweza katoa pure rahisi.
Yupo chuo.
Yupo chuo.
Mwaka ngapi?
Pili ndio nataka ingia watatu. Yuko CBE.
Mko vizuri mwanangu. Umetisha sana. Hii ngoma hii.
Unajua Kipindi tunafika tunaanza kabisa life la ghetto, walikuwepo washikaji jirani yetu pale.
Mm.
Sasa mimi kia nikifika magetoni, yani ghetto lolote tu, hata kama nikija kwenu mimi lazima fujo za kuimba imba muziki nitaimba tu.
Mm.
Yaani unajua kama unapenda kitu kujicontrol ni kazi.
Mm.
Sasa mshikaji akawa nasikia kuna imba imba imba. Sasa ikafika wakati mshikaji akasema tufanye demo kidogo. Alikuwa ndo amenunua vifaa. Tufanye demo ya hichi chumba tuone. Tukafanya sasa kipande fulani hivi cha nyimbo fulani inaitwa Nivumilie ya wazazi, lakini nyimbo ya wazazi ya noma ya maisha ile.
Okay.
Sasa tulivyofanya hakumix, alitoa demo tu. Lakini ndio hivyo alichanganya changanya maudambo udambo wake, akipiga ngoma yani inasikika iko yani amazing, ni inatamanika.
Okay. Mm.
Hadi mshikaji akaja akatugongea mlango. Oh, vipi mwanangu? Yeye anaimbaga gospel, umeona? Sasa akaja akakuta ndo tunapiga kazi. Umeona mnafanyaje? Akiangalia vyombo havioni. Nyewe mmefanya fanyaje mwanangu hivyo, mnielekezeni. Sasa akaja akatamani, mshikaji akapiga biti lingine akalikubali mshikaji.
Mm.
Akatengeneza gospel verse 1. Nikamuomba na mimi brother, na mimi niimbe kwaya hizi. Na mimi nikaingia kwenye kumsupport. Tukapiga kitu. Nyimbo ni nzuri sana hizi. Niliipenda, ni nyimbo ya Mungu, niliipenda sana. Mkali. Oya jamaa anajitahidi ndio.
Nangu mna kitu aisee. Yaani nilianza ulivyonielekeza mwanzo nilianza kusikiza hii biti. Nimesikiza biti safi. Sasa hii unasema kwamba muziki umeshatoa na mazingira ulioeleza mwanzoni.
Bwana, kama mchawi. Ingia saa
Nimesikiza nikiwa najua hapa nategemea kusikia waves zile. Wa dudu.
Okay.
Eh.
ingia saa
Sasa shangaa sisikii kulikoni
saa 3 dakika.
Mshikaji hivyo vitu mshikaji anavikwepa.
mmepotelea wapi? Kumbe